Kuna usemi maarufu wa Kiswahili ambao mara nyingi watu wengi wamekuwa wakiusema, lakini pia watu wengi tumekuwa tukiisikia usemi huo ambao ni kiuhalisia ni methali moja maarufu sana ambayo anasema ukishangaa ya Musa utaona ya Firauni, kwa maana ya kwamba ukistaajabu ya Bwana Musa utaona ya Farao. Hii ilikuwa na maana kubwa sana kwamba maajabu huwa hayaishi duniani. Kuna jambo unaweza ukahisi leo limekushangaza sana, lakini ukakutana na lingine ukaona mbona lina ukubwa zaidi kuliko la awali. So mambo ni mengi, lakini pia ni vitu vingi vinasababisha mambo hayo kuwa mengi kiasi hicho. Nadhani wengi tunamfahamu Baba Levo maarufu kama Chawa. Sasa leo bwana ametoa mpya ambayo hata wenzie wameshangaa sana kusikia kauli hiyo. Leo akiwa katika kipindi ambacho mara nyingi huwa wanakifanya katika media ya Wasafi ambayo imemwajiri, alikuwa na wenzie kama kawaida na kipindi kikiwa kinaendelea hewani, na jambo ambalo watu wengi limewashangaza ni kwamba hiki kitu amekizungumza live akiwa on air, yani amezungumza live hewani huku kipindi kikiendelea, jambo ambalo wengi wamejiuliza kuhusiana na utimamu wa akili ya Baba Levo, lakini pia wamejiuliza kuhusiana na mtu ambaye anaishi naye, kwa maana ya mwanamke anayeishi naye, lakini pia wakajiuliza juu ya wanawake ambao amefanikiwa kuzaa nao, imekuwaje mpaka anatoa kauli kama hii. Tumezoea Baba Levo ni mtu ambaye huwa anatoa kauli nyingi tata, na mara nyingi watu wamekuwa wakizungumzia kauli zake. Alishawahi kuzungumzia kuhusiana na kumzalia Diamond Platnumz. Kipindi fulani alisema kabisa kwamba yeye angekuwa ni mwanaume, I mean mwanamke, basi angemzalia watoto Diamond Platnumz, kitu ambacho kilizua gumzo sana kutokana na kipindi ambacho anautafuta uchawa na anakaribia kuwa chawa. Lakini siku ya leo ndio amefanya kufuru kabisa, maana alichokizungumza kimekuwa ni kikubwa zaidi kupita hata kauli ya awali. Baba Levo kathibitisha wazi kabisa kwamba alichokigundua ni namna ambavyo wao wanaweza kupata neema ama anaweza kupata njia rahisi na nyingine mpya kabisa ya kuendesha maisha yao, huku akisema yeye anaungana na vijana wote ambao wanaamini kwamba akiwa kwenye mahusiano na mwanamke wa kizungu basi kuna uwezekano ukawa na nafasi nzuri zaidi ya kufanikiwa katika maisha yake. Ni mentality ambayo ipo katika jamii zetu na ni watu wengi hufanya na kuamini kitu kama hicho. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimewashtua wengi baada ya Baba Levo kwamba amegundua watu wengi hasa wa kiume ambao ni Watanzania, basically wale ambao wana rangi nyeusi, huwa wanajitongozesha kwa wanawake wenye rangi nyeupe kwa maana ya wazungu, kitu ambacho kinawafanya kukaa sokoni. Hivyo mimi binafsi anasema yeye binafsi anaungana na vijana hao na kuingia rasmi kwenye kundi la kujiuza ili mradi wapate mzungu. Na akiendelea na story hiyo amesema kwa sasa amepata mwanamke wa kizungu ambaye ni tajiri, ila anaendelea kumfanyia uchunguzi kama hizo pesa zake anamzidi Diamond Platnumz, kwa sababu anaamini kwamba yeye kila mtu, kila binadamu ambaye atakutana naye katika maisha yake, basi mtu wa kwanza kumlinganisha naye ni Diamond Platnumz, kwa sababu ndiye anaamini ana pesa kubwa, ana pesa nzito, ana pesa nyingi ya kumfanya maisha yake yakawa vema zaidi. So hiki kimewashtua wengi sana kuona ni kwa kiasi gani, ni kwa nafasi gani Baba Levo amefikia hatua hiyo kwamba yeye yupo tayari kujiuza kwa wazungu ili mradi tu maisha yake yakaenda. Nadhani wewe mwenyewe unaweza ukastaajabu kusikia kauli kama hii, lakini amethibitisha. Walipomuuliza kwamba huyo mzungu ambaye amempata anaitwa nani, akakataa kabisa kutaja jina, kwamba wabongo watajifunza lugha, wako tayari kwenda English course ili mradi kumharibia huyo mwanamama wa kizungu basi asimpate yeye. Lakini yeye anachokiamini kwamba yuko na mzungu ambaye anaendelea kumchunguza, na mwaka ni kabla mwezi wa 4 hujaisha mwaka 2023 atakuwa ameshafunga naye ndoa. Of course ilikuwa ni story kama ya kuchekesha, lakini wengine wakasikitisha kwa muuliza. Kwa mfano mwanadada ambaye alikuwa naye kwenye kipindi akamuuliza Baba Levo, ile maana uko tayari kudanga? Akasema hivyo kama unavyosema wewe, lakini basi niko tayari mimi nadanga ili mradi tu ni mzungu mwenye hela. Anasema kizuri ni kwamba nimepata mzungu ambaye ana hela na naamini nitaishi vizuri. Anasema anaunga mkono vijana wote ambao haijalishi unakutana na mwanamke wa namna gani, awe ni mzee awe ni, lakini mradi ni mzungu na pesa ipo, nenda katengeneze hela. Sasa hapa kumekuwa na comments nyingi sana ambazo watu wengi wamekuwa wakizizungumza kuhusiana na Baba Levo na stori zake mbalimbali, kuhusiana na maisha yake kwa ujumla ya uchawa. Lakini inafikia hatua kwa sasa anasema amepata mwanamke wa kizungu ambaye hajataka kumtaja jina, na amesema muda wowote yeye alitamani hata waoane mwaka huu, ila amesema ngoja mchunguze kwanza kama hizo pesa ni za kwake au kafanya mchongo huko tu amekuja kuspend huko akamwacha njia panda. Lakini hilo si kubwa pekee ambalo leo Baba Levo amelifanya. Lingine kubwa kabisa ambalo amelizungumza, amekumbushia moja kati ya interview ambayo tulifanya naye Mlimani City katika harusi ya Nandy. Alisema walivyoulizwa kwamba unamuona Billnass ni aina ya msanii kama wewe, na ameamua kufunga ndoa na The African Princess Nandy. Je, tutarajie na wewe ndoa siku yoyote? Akasema hapana, mimi nitamuoa mzungu. Wakamuuliza wewe unaishi na mwanamke, ina maana hutarajii kumuoa huyo? Akasema yeye hawezi kumuoa. Akasema kwa nini? Akasema ndo nimeamua, kwani yeye ni mzungu? Nilishawaambia nitaoa mzungu. Lakini sambamba na hiyo leo akakumbushia kwamba amewakana watoto wake, kwamba kamwambia huyo mzungu kwamba yeye hajawahi kuzaa na wala hajamueleza ukweli kwamba ana watoto 6 na kila watoto wanajitegemea mama zao. Lakini amesema yeye amewakana, anasema nimekana matoto yangu kwamba sijawahi kuzaa ili nione mzungu atasemaje, na mimi target yangu ni pesa. Wapo ambao wanaamini Baba Levo alizungumza maneno hayo ili kuchangamsha game na kipindi kizidi kuchangamka zaidi kisipoe, lakini wengine wanaamini Baba Levo anaweza akafanya jambo kama hilo kwa sababu akili yake ni saizi yake mwenyewe. Asilimia kubwa ya watu ambao wako karibu na Baba Levo wanaijua akili ya Baba Levo kwamba ni mtu ambaye anaweza akafanya kitu chochote, jambo lolote kwa muda wowote ule na akakisimamia. Na hiki amethibitisha mara nyingi sana kwamba yeye ni mtu pekee ambaye alianzisha kitu na akakisimamia na kikasimama, kitu kinachomaanisha kwamba yeye ni mwanaume ambaye anaamini kabisa wazi kwamba hakuna mwanamke yeyote ambaye anaweza akahitaji kuwa naye akakataa. Lakini nikukumbushe kwamba alikuwa na ratiba ya kwenda kufanya surgery ama upasuaji wa pua yake ili apunguze pua. Amesema ameahirisha rasmi, hatoenda Uturuki kufanya upasuaji huo kwa sababu mzungu amemwambia anampenda kutokana na muonekano wake. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba huenda amempenda pamoja na hiyo pua. Kwa hiyo hatofanya upasuaji wa pua tena kwa sababu unaweza ukamfanya akampoteza huyo mzungu wake ambaye yeye anaamini anajiuza kwake. Na moja kati ya watangazaji wenzake akaonyesha picha akasema huyu bado ni kijana, sio mbibi, ina maana huyu hata ningesema nimtongoze mimi asingeweza kunikubali, ina maana amenikubali yeye mwenyewe moja kwa moja. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Ungana nami sambamba hapo chini kwa kuacha comment, nami nitajibu moja kwa moja. Acha comment yako kuhusiana na kauli hii ya Baba Levo, wewe unaizungumziaje? Je, hii ni katika jamii yetu ya kawaida ni jambo ambalo linawezekana na linaruhusiwa? Basi acha comment yako, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kubonyeza alama ya kengele, pia kugusa alama hiyo ili uweze kupata video zetu punde zinapokuwa hewani. Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, Hatua TV with you everywhere.